Niseme asante kwako wewe na kila mtu ambaye kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa popote pale ulipo. Taarifa hii hapa imeshangaza na nina uhakika imeshangaza sana familia ya William Samoei Ruto, akiwemo mama, watoto, mke wake Rachel. And kiukweli hata yeye kama Mr. President najua ameita timu yake ya ulinzi akawaita, akawauliza kwamba jamani, kwani Migori kumeendaje? Mbona kama kuna taarifa zingine ambazo hazieleweki za kuogofya, taarifa zingine ambazo zinafanya mtu ana panic. So Ruto anatakiwa kusafiri kwenda Migori. Yes, sehemu ambapo panajulikana kama Nyatike. Wangapi wanajua Nyatike? Wale ambao wanatoka huko Nyanza wanajua kabisa sehemu ambapo panaitwa Nyatike. And ni kawaida hii, rais akitaka kusafiri kwenda sehemu fulani, mara nyingi unakuta kuna timu inatangulia, ndo kuna timu ya walinzi, kuna timu ya media. Mara nyingi wanaenda wanaangalia mazingira yakoje, watu wanasema nini, wanahitaji nini na mambo kama hayo. Yaani kuna hiyo preparation, au sio? Ndo baadaye ripoti inarudi kwa rais. Yes, anaambiwa huku kuko hivi na vile and mambo yako sawa kabisa, we can go. And sasa kwa bahati, niseme bahati nzuri ama mbaya, tuseme bahati nzuri eh? So maafisa wa polisi walienda huko, so kuna chini ya daraja ambapo pamepatikana kitu cha ajabu sana and I think ni kilipuzi, ni kama bomb fulani, and I think ile daraja ndo msafara wa rais utakao kufuata. Wale ambao wanaangalia movie mara nyingi huwa zinategwa, unakuta inategwa inawekwa sehemu fulani. Ikishawekwa sehemu fulani wana time sasa, rais akipita muda fulani or mtu ambaye ametagetiwa, yani yeye akipita muda fulani iwe imefanya nini, imelipuka iue, inaweza ikaua watu wengi sana. So I don't know kama ndo ilikuwa imewekwa imalize William or ilikuwa imewekwa kwa ajili ya kumaliza watu wa huko, I don't know. But maafisa wa polisi wanaendelea kufanya uchunguzi na kuna video ya maafisa wa polisi wakiwa kwenye eneo la tukio, na pale pale kuna wananchi, kuna wale maafisa wa polisi ambao ni wataalam kwenye masuala haya ya bomu na kutegua na mambo kama hayo. Kwa hiyo nataka nikupe footages, nataka nikupe video ya kinachoendelea huko, lakini kabla ya hiyo nina taarifa hii na ni taarifa ambayo naomba iwafikie team Double Updates na wageni wote ambao wanatamani kuungana na sisi. Itazame ndo tuendelee. Okay, kwanza kabisa nitakuwa nimefanya makosa kubwa kama sitasema asante kwa team Double Updates na wote tu ambao bado tunaendelea kushirikiana, kushikana mikono, kujinyima, kuchanga kidogo kidogo ili dada Ayuma hapa apate usaidizi. So Ayuma anaomba tumsaidie sisi team Double Updates, na itakuwa vizuri wewe ambaye unapatana na story hii hapa kwa mara ya kwanza au tunapatana kwa mara ya kwanza uelewe story yake, ndo hata wewe mwenyewe ukiamua kusaidia unajua unasaidia nani na ana shida gani na mambo kama hayo. Ayuma anatoka huko Kakamega, so alinitafuta miezi 4 iliyopita na ndo wakati alikuwa anajifungua. So akanielezea kwa ufupi story yake, akaniambia mimi naitwa Ayuma, nina ulemavu hapa, sio mtu ambaye anaweza nikatembea. Kama unavyoona hapa mtazamaji wangu, nilikuwa na mume ambaye ndo baba mtoto wake, waliachana wakati anaenda kujifungua and bado hawakuwa na nyumba, so walienda kupangisha. Ndio walipata nyumba ya 1500, double room ya 1500. So pale ndo analala nyuma, inakuwa mbele inakuwa ni kama kiosk. So kwa wakati huo, kwa sababu yule jamaa wake tayari walikuwa washaachana, ikawa stress ni nyingi, anaenda kujifungua, duka ndo hii hapa, anauza, inabidi atumie kwenye harakati za kwenye kujifungua, unahitaji chakula, mtoto anataka maziwa, mapampas, nguo na vitu hivyo vidogo vidogo. So nikamwambia kwa sasa hivi itakuwa ni vigumu, hiyo miezi 4 iliyopita, kwa sababu tuna bado line up, tunawasaidia watoto hapa walemavu na yatima ambao tunawaga tunawasaidia, but nitaangalia story yako December. Amevumilia kiukweli, and hata hiyo kipindi, I mean, kipindi hicho nilimtuma mmoja wetu ambaye anaitwa Mama Magi. So Magi alipoenda, kweli kiukweli tumwambie asante pia Mama Magi kwa sababu amekuwa akisimama naye mpaka dakika hizi hapa, anamnunulia hata mapampas, hizi nguo, anampelekea shopping, Amemsitiri, naweza nikasema hivyo mpaka sasa hivi, at least amemsaidia saidia. So kwa sasa hivi God is good, alifaulu, alijifungua and Maggie aliporudi juzi akampata akiwa yupo, lakini matatizo ni mengi sana bado, kwa sababu ile nyumba bwana yalipwa, kioski ilianguka. Tukawa tunajaribu kupiga hesabu sasa, huyu Ayuma tutamsaidiaje? Sio mtu hata unaweza ukamtafutia kazi ukamwambia sasa kuanzia leo nenda ukafanya kazi fulani, hawezi kumove na mtoto mdogo na vitu kama hivyo. So tukafikiria na tukawa tunaongea na Maggie kaa tunasema kama tunaweza tukamtafutia stock awe anauza pale kwa duka itakuwa vizuri sana, na tumlipia hata kama ni rent ya kama miezi 12, kwa sababu analipa 1500, inamaanisha miezi 12 tutamlipia 18,000, si ndio? You know, all month yuko vizuri. Then ile stock ya ile duka tukiweka kama ya 20,000 yuko vizuri, na tumuongeze hata na ka shopping 5,000 hivi awe anajishikilia shikilia. Unajua sasa unaweza ukapigia mtu wa boda akakimbia pale center akakuletea hata vitu vya wholesale ukaendelea na biashara yako, itakuwa vizuri, kwa sababu nilifikiria kumjengea and I was like kujenga sasa na mtu hana namna ya kumlisha mtoto, si tutakuwa tumefanya kazi bure? So hata at least biashara hii tukimfanyia, jamani, hapo sasa anaweza akatafuta mwisho wa siku akakuta kitu cha kumlisha mtoto na yeye pale nyumbani akakula na maisha ikaendelea. So mimi nawaomba team Double Up, najua sometimes sio rahisi, but nawaomba popote pale mlipo tufanye challenge ya shilingi 20. Umenipata eh? Challenge ya 20, na 20 hii ndo itatusaidia kupata hii rent ya double room for 12 months. Hiyo itakuwa ni 1500 1500 times 12 ambayo itakuja 18,000. Hiyo the whole year tutakuwa tumemlipia rent. Then tutafute stock ya 20,000. Hapo stock atakuwa nayo vizuri sana, si ndo vitu vidogo vidogo, sukari, majani, chumvi, penseli, watoto wanunua wanaenda shule, donuts, mandazi, hivyo vitu vidogo vidogo pale center. Then tumpe na shopping hata kama ni ya 10,000. Hiyo tunajua hakuli stock, anajibuild nayo, and I'm very sure hawezi akajilet down kwa sababu at the end of the day yuko peke yake pale. And it's around 50,000 ambayo tunahitaji kwa sababu inakuja 48, then sasa hapa 50 unaweza ukatuma mtu wa pikipiki ameleta na nini na vitu kama hivyo. So tukiwa na 50,000 Ayuma atakuwa yuko pale, there is no need ya kumtoa hapo. Tuweke tu stock, tulipe nyumba, shopping kidogo, tuwe bwana tumemshikilia sehemu ambapo teza and mimi naamini itawezekana. Asante sana, polepole ndo mwendo kama kawaida yangu waga ninasema hivyo, lakini pia kwa wale ambao wameguswa kwa namna moja au nyingine, basi tunaomba msaada kwa sababu on Thursday ndo nitakuwa nasafiri kwenda Kakamega huko kuhakikisha kwamba mama Ayuma huyu au dada yetu Ayuma tunamshughulikia namna ambavyo inatakikana, sio? Everything is gonna be all right, ndo kitu ambacho mimi naamini. Sasa nataka nikupeleke Migori, sehemu ambapo panaitwa Nyatike and huko kilichotokea ndugu yangu, kama tulivyokuambia lazima ingeshangaza Wakenya. Hii ndo video alafu ndo tumalizie.
Sisi tunapiga baruti hapa. Hii baruti ni baruti ambayo tofauti na baruti ambayo tunapiganga hapa. Baruti hii ni baruti ya watu wa China.
Alright. Mambo ni kama hayo. Wacha maafisa wenyewe wa polisi wafanye uchunguzi, watatuambia tu. Maybe bado uchunguzi lazima ufanyike wa kindani zaidi, alafu baadaye ndo waje watuambie sasa pale kulikuwa na ABCD, But tulijaribu kusolve na ikawa hivi na hivi na hivi. Tunasubiri tu update tuone itakuwaje. So ndo taarifa ambayo nilitaka nikufikishie au nilitaka nikupe, but mengi bado yatafuata, so usikae mbali na Double Updates, make sure una subscribe kama wewe ni mgeni, tumepatana for the first time maybe, unaweza ukasubscribe, alafu wale wa ku like the video ni another way ya kunisupport mimi, lakini kwa kushare sio mbaya pia kwa wale ambao wana share, kwa sababu pia ni another way ya kunisupport mimi. Anyway, tupatane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye. Okay, kwanza kabisa nitakuwa nimefanya makosa kubwa kama sitasema asante kwa team Double Updates na wote tu ambao bado tunaendelea kushirikiana, kushikana mikono, kujinyima, kuchanga kidogo kidogo ili dada Ayuma hapa apate usaidizi. So Ayuma anaomba tumsaidie sisi team Double Updates, na itakuwa vizuri wewe ambaye unapatana na story hii hapa kwa mara ya kwanza, au tunapatana kwa mara ya kwanza, uelewe story yake, ndo hata wewe mwenyewe ukiamua kusaidia unajua unasaidia nani na ana shida gani na mambo kama hayo. Ayuma anatoka huko Kakamega, so alinitafuta miezi 4 iliyopita na ndo wakati alikuwa anajifungua. So akanielezea kwa ufupi historia yake, akaniambia mimi naitwa Ayuma, nina ulemavu hapa, sio mtu ambaye anaweza nikatembea. Kama unavyoona hapa mtazamaji wangu, nilikuwa na mume ambaye ndo baba mtoto wake, waliachana wakati anaenda kujifungua and bado hawakuwa na nyumba, so walienda kupangisha. Ndio walipata nyumba ya 1500, double room ya 1500. So pale ndo analala nyuma, inakuwa mbele inakuwa ni kama kiosk. So kwa wakati huo, kwa sababu yule jamaa wake tayari walikuwa washaachana, ikawa stress ni nyingi, anaenda kujifungua, duka ndo hii hapa, anauza, inabidi atumie kwenye harakati za kwenye kujifungua, unahitaji chakula, mtoto anataka maziwa, mapampas, nguo na vitu hivyo vidogo vidogo. So nikamwambia kwa sasa hivi itakuwa ni vigumu, hiyo miezi 4 iliyopita, kwa sababu tuna bado line up, tunawasaidia watoto hapa walemavu na wayatima ambao tunawaga tunawasaidia, but nitaangalia story yako December. Amevumilia kiukweli, and hata hiyo kipindi, I mean, kipindi hicho nilimtuma mmoja wetu ambaye anaitwa Mama Magi. So Magi alipoenda, kweli kiukweli tumwambie asante pia Mama Magi kwa sababu amekuwa akisimama naye mpaka dakika hizi hapa, anamnunulia hata mapampas, hizi nguo, anampelekea shopping, amemsitiri naweza nikasema hivyo mpaka sasa hivi, at least amemsaidia saidia. So kwa sasa hivi God is good, alifaulu, alijifungua, and Magi aliporudi juzi akampata akiwa yupo, lakini matatizo ni mengi sana bado, kwa sababu ile nyumba bwana yalipwa, kioski ilianguka. Tukawa tunajaribu kupiga hesabu sasa, huyu Ayuma tutamsaidiaje? Sio mtu hata unaweza ukamtafutia kazi ukamwambia sasa kuanzia leo nenda ukafanya kazi fulani, hawezi kumove na mtoto mdogo na vitu kama hivyo. So tukafikiria na tukawa tunaongea na Magi, kaa tunasema kama tunaweza tukamtafutia stock awe anauza pale kwa duka itakuwa vizuri sana, na tumlipia hata kama ni rent ya kama miezi 12, kwa sababu analipa 1500, inamaanisha miezi 12 tutamlipia 18,000, si ndio? You know, all month yuko vizuri. Then ile stock ya ile duka tukiweka kama ya 20,000 yuko vizuri, na tumuongeze hata na ka shopping 5,000 hivi, awe anajishikilia shikilia. Unajua sasa unaweza ukapigia mtu wa boda akakimbia pale center akakuletea hata vitu vya wholesale, ukaendelea na biashara yako, itakuwa vizuri, kwa sababu nilifikiria kumjengea and I was like kujenga sasa na mtu ana namna ya kumlisha mtoto, si tutakuwa tumefanya kazi bure? So hata at least biashara hii tukimfanyia, jamani, hapo sasa anaweza akatafuta mwisho wa siku akakuta kitu cha kumlisha mtoto na yeye pale nyumbani akakula na maisha ikaendelea. So mimi nawaomba team Double Up, najua sometimes sio rahisi, but nawaomba popote pale mlipo tufanye challenge ya shilingi 20. Umenipata eh? Challenge ya 20, na 20 hii ndo itatusaidia kupata hii rent ya double room for 12 months. Hiyo itakuwa ni 1500 1500 times 12 ambayo itakuja 18,000. Hiyo the whole year tutakuwa tumemlipia rent. Then tutafute stock ya 20,000. Hapo stock atakuwa nayo vizuri sana, si ndo vitu vidogo vidogo, sukari, majani, chumvi, penseli, watoto wanaenda shule, donuts, mandazi, hivyo vitu vidogo vidogo pale center.
Then tumpe na shopping hata kama ni ya 10,000. Hiyo tunajua hakuli stock, anajibuild nayo, and I'm very sure hawezi akajilet down kwa sababu at the end of the day yuko peke yake pale. And it's around 50,000 ambayo tunahitaji kwa sababu inakuja 48, then sasa hapa 50 unaweza ukatuma mtu wa pikipiki ameleta na nini na vitu kama hivyo. So tukiwa na 50,000 Ayuma atakuwa yuko pale, there is no need ya kumtoa hapo. Tuweke tu stock, tulipe nyumba, shopping kidogo, tuwe bwana tumemshikilia sehemu ambapo teza and mimi naamini itawezekana.